Kuna wasanii wote, kuna vile mtu anachukulia wasanii labda ni malaya ama wasanii wana cheat, but si wote. Kwa vile nimekaa na mume wangu, si wasanii wote wanafanya hayo mambo yenye watu wanawafikiria wasanii. Mwanaume si pesa. Ukipata mwanaume ambaye anakupenda kwa ukweli na mwanaume ambaye anakujali, anakufanyia kila kitu. Mwanaume si pesa wala sura. Mwanaume ni yule anajali familia yake, anajali mke wake, anajiheshimu, anajua ameoa, ako kwa ndoa.
Okay, Dragon Moto testing, habari zenu. Habari yako tena. Karibu tena kwa CF Hot City, ni episode nyingine kali. Tulikuwa last time tulikuwa na mzee Ramos wa Chimoi about history na cheating. Sasa leo like tunafanya nini ya hiyo sasa opposite ya hiyo, tumeleta mtu atuambie mbona sasa madem nao wanga wana cheat. So cameraman, hebu zungusha kwanza tumjue names tukiendanga mambo.
Poa sana.
Sijui utanipatia sauti watu wakusikie, alafu tuambie names zako.
Naitwa Phyllis Zainabu.
Fi?
Phyllis Zainabu.
Zainabu. So Zainabu, hii tunataka tujue mbona wanga mademu na wanga mna cheat. So kwanza hebu tuanze, una date?
Si date but niko na mume, niko kwa ndoa.
Eh, we ngori, we a date yako kwa ndoa. So huyu atatusaidia vizuri. Sasa huyu naye si girlfriend, yeye ni wife. So hebu tuambie husband wako jina yako hapo hivyo, sio msikie.
Mume wangu anaitwa Kelvin Butasi, but ni msanii kwa wenye wanamjua kwa usanii anaitwa Kelby the Smart Boy.
Kelby the Smart Boy. Na yaani wewe ulikubali tu kuoleka kwa msanii, as in challenges za kuwa na msanii hauoni kama juu watu wanaogopa sana wasanii?
Oh. Okay, kuna watu wanaogopa but kuna wasanii wote, kuna vile mtu anachukulia wasanii labda ni malaya ama wasanii wana cheat, but si wote. Kwa vile nimekaa na mume wangu, si wasanii wote wanafanya hayo mambo yenye watu wanawafikiria wasanii.
Umesikia bana, mimi wanga si cheat. Mimi ni msanii mwingine mzuri. Umesikia, si wasanii wote. Mimi na Kelby peke yetu. Kama ni msanii mwingine au wasanii wengine wakata, mimi na Kelby peke yetu wanga tu cheat. So Zainab, hebu tuambie kwa nini wanga like wewe uko kwa ndoa tu saa hizi. Wewe una feel like hao mademu wenye wanga wana cheat. Kwa nini wanga wana cheat?
Okay, naweza sema labda mtu ni tabia yake ama kuna ka spirit kako ndani yake, hata akiwa na mume ama ako na mwenzake yani haridhiki na yule mwenye ako naye, anataka akuwe na wale wengi, yani ndio akuwe sawa. Na kuna wengine labda ameolewa, ako kwa ndoa, but kuna vile mume wake labda kuna vitu ambavyo
Vitu umesema vitu, unaweza tuambia ni kitu gani tu hiyo wanga mostly, tajako tu kitu moja watu waijue.
Kitu yenye naweza sema labda upande wa mapenzi, labda mume wake anajipea shughuli mingi, hana time ya mke wake. Azini akifika kwa nyumba anafika labda time imeenda, na akifika amechoka. Unaona saa anaweza kuwa wakati mke wake ako na time yake, anahitaji mume wake, yeye ameshachoka, anahitaji kupumzika. Sasa unaona huyu mwanamke anakaa anaona, kwani huyu mwanaume ni vipi tunaishi ama tunakaaje kwa hii nyumba, unaona? Sasa wakati yeye naye ni binadamu, anatumia damu, anahitaji pia naye damu huwezi ipikia, lazima Iko na chakula yake. Lazima ipewe.
Umeelewa? Acha niwaambie kama hujaelewa, like mademu wanga na cheat pia wakisaka story na bed. Story ya bed wanga tunaongelea hapa sana sana. Most of the time tukikuja hapa hii issue kulikuwa na wale madem tulileta hapa pia walisema the same same thing. Sasa wewe kama ni wewe cameraman bana, tunataka upatie dem yako attention. Hii simu utakula simu. So hebu Zainab, wewe ni mwanadamu, umeshasema mwanadamu hatumii damu na tunajua lazima ushai cheat. Ndio, si lazima tu ushai cheat before. Achana kwa ndoa, ninajua saizi uko kwa ndoa but ushai cheat before.
Okay, kucheat nayo labda nyuma kidogo. Kuna sasa si kucheat kwa sababu ya mapenzi ama nipa hii haki yangu. Kuna vile nilitaka nifanyie but akawa na epa epa. So nikashindwa huyu ni shida ni nini. So baadaye nikapata ana mwingine.
Au kucheat juu ya tamaa.
Yeah. So mimi naye nikaamua wache ikuwe venye iko, tit for tat.
Alafu acha nikuulize swali. Mademu wanga wana prefer like mwanaume ako na pesa ama mwenye ako na muonekano mzuri na akili mzuri?
Mwanaume kwangu mimi naweza sema mwanaume si pesa. Ukipata mwanaume ambaye anakupenda kwa ukweli na mwanaume ambaye anakujali, anakufanyia kila kitu. Mwanaume si pesa wala sura. Mwanaume ni yule anajali familia yake, anajali mke wake, anajiheshimu, anajua ameoa, ako kwa ndoa. Huyo mume ako sawa.
Sasa acha nikuulize hii swali Zainab. Unajua sisi tunakuanga na sisi ni wanaume, unaweza pata wale wenye bado wanaishi home kwao, anakuanga na nyumba yenye anaweza akikaa na msichana, mama yake anaweza muona akiingia na msichana tena kesho akuje na mwingine tofauti, lakini mama yake anajua huyu ndio mtu partner wake, anamjua permanent tu, anajua huyu ni partner, but wanga huyu kijana ana cheat, mama yake hawezi mwambia. Wazazi wangu wana encourage vijana mostly kucheat ama?
Mzazi hawezi kubali mtoto wake akuwe ule wa mfano mbaya, aseme oh, kijana fulani ako hivi, analeta huyu, anabadilisha kama nguo kwa mwili. But so mzazi hawezi kubali hivyo, anaambia kijana yake unaweza kuwa na mtu mmoja, ama kama unaona ni vyema uchukue mmoja ukae naye, lakini hawezi kubali kijana yake akuwe na sifa mbaya kwamba ameleta huyu, amechukua yule, ama amemtia mimba yule, huyu mwingine naye anakuja nina mimba yake. Unaona sasa hata mzazi anakuwa na stress. So hawezi kubali akawa kijana yake akawa na hiyo tabia.
Hebu niambie hapa hivi, mbona wasichana wenye hawana do, acha nisitumie jina maskini, hawana do, wanga wana cheat kuliko wale wasichana wako na pesa? Mbona?
Itategemea na venye umelelewa ama inategemea na tabia yako. Saa kama mimi nimelelewa kwa maisha ya shida, nimekaa na mama wa kambo. Maisha yangu imekuwa tu ya shida, si ati nimeishi kwa familia yenye inajiweza ama nimekuwa mtu mwenye ama nimekuwa nikishikashika pesa, unaona? Nimekuwa mwenyewe nikijihustlia, ninajua maisha ni magumu, lazima nijitafutie. So sikuwa na hii akili ya kusema eti oh, nitafute mwanaume anipe pesa ama nipate mwanaume mwenye ako na pesa ndio at least maisha yangu ikuwe sawa. Juu nilijua kila kitu Mwenyezi Mungu, neno linasema kwamba kila kitu kina wakati wake. So kwa hivyo ukivumilia na kumwomba Mwenyezi Mungu, maisha yako yatabadilika. Sasa huwezi ongeza tamaa ndani ya kuwa oh, utumie wanaume ili upate hiyo maisha mazuri ama upate hiyo pesa.
Sasa nikuulize, umesema uko kwa ndoa, kuna kuanga tu na watu wengi, kuna mtu anaweza jua tu uko na mtu, kuna watu wangu wanakusumbua.
Hawezi kosa. Sasa ni wewe mwenyewe tu ukuwe na msimamo, ueleze kwamba mimi nina mume, niko kwa ndoa. Kwa sababu ukiwapa nafasi kwamba bado uko soko ama bado unaweza pendeka, bado tu watafanya nini?
Wataendelea kukusumbua.
Acha nikuulize sasa, hii nayo juu uko kwa hapa hivi kwa ndoa kwenye huko, huyo mtu uko na yeye ndio mtu ulikuwa unatafuta. Unajua lazima kuna mtu ulikuwa unatafuta mrefu, mnasemanga tall, black, vitu kama hizo. Ni mtu ulikuwa unatafuta tu ndio ulipata ama bado ukipata huyo mtu mwenye ulikuwa unatafuta nani?
Chenye nilikuwa natafuta mimi, sikuwa natafuta ati oh sijui handsome, oh sijui mrefu mgani. But nilikuwa natafuta mtu mwenye tutakane vizuri, aniheshimu nimheshimu, at least maisha isonge, maisha yetu yabadilike yakuwe sawa. Mtu mwenye anaona huwezi fika mbali, oh huyu sijui atafanya nini, lakini kwa kuwa tumeshikana na tunamwamini Mwenyezi Mungu, maisha inakuwa sawa. But sikuwa nachagua ati mwanaume sijui anakaaje ama nini. So unajua mimi nikisema nichague sura, nichague venye ako, nitaendelea kuchagua, muda unaenda.
So umesema huko nje kuna wasichana wenye wanaweza settle kwa ndoa.
Kunao, but kwa saa hii ni vigumu sana.
Tunatafuta sana sisi.
Ni vigumu sana, unaweza mleta akae hapo. Mwanaume ameenda kutafuta, hata huyo mwanaume hana maneno sijui na wanawake, anajua nina mke. But huyu mwanamke anaona sasa huyu mwanaume naye nafanyia nini? Unaona mwanaume akitoka yeye anaenda zake, jioni akijua mume wake anarudi, anakuja anakaa hapo. Sasa hata anasema tu mwanaume anajua tu mke wangu ameshinda hapa, ako sawa. Lakini akishaondoka mke huku anafanya nini? Mambo yake. Dakika ya mwisho anamwambia oh, sijui nifanyie nini, oh mwanaume wa aina gani huyu, oh sijui nini nini, na visababu yanaondoka.
Tunaonanga kwa mitandao kuna hizi ndoa tunaona kwa mitandao, like tumeona Bahati na Diana. Wewe ni ndoa gani ushaona kwa mtandao ukasema natamani ndoa yangu ikuwe kama ya hawa watu?
Mi siwezi tamani ndoa ya mtu. Naishi maisha yangu, siwezi ishi maisha ya mtu mwingine. Maana Mungu ndiye anajua maisha yangu jinsi yatakavyokuwa. So siwezi tamani eti juu yule fulani ako na gari na mimi pia nataka niwe na gari, hapana. Labda muda wangu hujafika wa kuwa na hiyo gari ama nyumba nzuri. So na kuwa mvumilivu ndio nifikie wakati wangu.
So wewe kama uko kwa nyumba umeoleka, uwanga like unaweza saidia bwana wako majukumu, ama unajua mademu anasemanga pesa zao ni zao, lakini za mwanaume ni zao wawili. Wanga anaweza kuwa leo amekuja kwa nyumba hajapata, unaweza shika kwa mfuko wako ukatumia pesa zako.
Yeah, mi naweza. Manake tukipatana mume wangu alikuwa na kazi but sasa hiyo kazi ikaisha. Sasa nikawa na pesa kidogo tukatumia hiyo pesa ikaisha. Tukiwa Webuye nikamwambia sasa hapa maisha itakuwa ngori. Itabidi tusonge mbele. Nikamwambia tuende Kitale at least huko naweza fanya kitu na ufanye kitu kingine. Tuweke pamoja maisha yetu yakuwe sawa.
Wewe mmesikia bana, hizi stories za kunitoa mnanipea pressure bana. Hizi stories za pressure mimi sitaki. Bana, tusaidiane 50-50 bana. Mnisaidie ama aje cameraman, watusaidie bana. Mmesikia hii kitu inawezekana as long as true love wange na exist as long as ni nani na nani wamepatana. So unajua wasee wanapata, unaweza pata msee amechukua amepatana na kachita fulani amepeleka kwa nyumba. Wakimwat break, akijiona online wewe na mtu wako ana wa kwanza kucomment anasemanga mtaachana tu. Wewe mtu jua aliatubreakiwa, so wanga trust kwa true love. True love ina exist. Wewe ni partner wako mwenye ulipata ndio mbaya. Umeona hapa hivi Zainab vile ametuambia yeye amesettle kwa ndoa na everything is okay. Ameshatuambia reason mbona most of the girls wanga wana cheat. So I think sijui Zaina kama unapatikana kwa mitandao hivi utupatie majina za online watu wakutafuta hapo hivyo, hata ufungue podcast yako pia kuwa na advice hao wasichana. Hao sana wako huku nje na maminiskirt wanatutesa bana. Ufungue nini pia ukuwe na advice uko kwa mitandao like uko Facebook nini hizo majina unaweza kuwa nazo.
Mimi kwa mtandao siupo, labda FB tu ndio niko, but siku hizi si rahisi. Nakuwa offline kila wakati, si rahisi nikuwe online. Naweza ingia tu kwa kidogo na ninatoka.
Umesikia? Yeye alienda alisettle kwa ndoa, story na Facebook aliachia sisi watu tunahangaika kutafuta watu. Kina Charlie, kina Jay, kina Tony, kina Kelly. So majamaa bana, iko fiti, umesikia tumevaa fiti, tunataka tuachie hapo hivyo. Tutaendelea next time pia, tutakuwa tunamkaribisha na tutakolia some reason hapa ma 1 2 1 2. Imekuwa fiti kubonga na Zainab. Zainab, karibu kwa hot seat.
Asante sana, nimefurahi. Hata kama ni mara yangu ya kwanza nimekuwa 50-50 venye mmeniambia, but nikasema nitajaribu, ila nashukuru, nimefurahi.
Ni vizuri kujaribu, si unaona amejaribu na imefanyika. So tulisema kila pahali CF Hot Seat, unaweza tutafuta Chimoi Family Afrique kila pahali, TikTok, Audiomack, YouTube, Facebook, tuko huko kote tunaitwa Chimoi Family Africa. Alafu mimi naitwa Tony B, pia usikose kunifollow bana, tufike tu unlock 8K bana before February. Tony B Africa, kuna cameraman wangu hapo hivyo JJ Africa, alafu kuna director Charlie B Africa. Bana tuende tukiwasha hapo hivyo vile tulisema YouTube. Search Chimoi Family Afrique, support, support, support. Share hizi podcast zifike. Tukuwe tuna unlock kitu kama 1K views na ni wewe ndio unaweza fanya tukafikia hiyo milestone. So bana, thank you na tumefurahia leo. Tumejua reason ya watu kucheat na tumeona pia true love in exist. Thank you.